Hello guys, ukiniuliza kati ya mwanamke anayetunzwa na mwanamke anayejitunza, nani yuko salama zaidi, nitakwambia mwanamke anayejitunza. Kwa nini? Kwa sababu I have been there kwenye kuhudumiwa 100% na kwenye kujihudumia 100%. So nitakwambia tena, anayejihudumia 100% au hata kama ni 70%, hata kama ni 80, lakini kwa kifupi anajihudumia, ni mtu ambaye yuko salama zaidi kuliko anayehudumiwa. Kwa sababu gani? Binadamu ana tabia ya kukupimia kinachokufaa. Mungu ana tabia ya kukupa kinachokutosheleza. Binadamu atakupangia kiasi cha kupata, Mungu atakupa kiasi unachostahili. Utofauti uko mkubwa sana. Ukija kimjini mjini, kuna baadhi ya watu waga wanasema wanawake wanaojihudumia wanajihudumia kwa sababu hawana nyota. Hapana, mi nitakujibu leo, si kwamba hawana nyota, bali wanajitambua wanachokihitaji. Wanajua kwa binadamu watapewa wa kukadiriwa, lakini kwa Mungu kupitia mikono yao watapewa kile kikubwa au kile kidogo wanachostahili. So utofauti wa kuhudumiwa na kuto kuhudumiwa, kitu cha kwanza, binadamu anaweza kuzima switch muda wowote kutoa huduma kwako kutokana na personal interest zake, lakini kwa Mungu, Mungu hana personal interest. Akikupa amekupa, hakina kiwango. Binadamu akikupa kuna unaweza kufanikiwa zaidi, roho itamuuma, kwa nini unafanikiwa zaidi, wewe utabadilika. Lakini Mungu hana hiyo, akikupa amekupa, akikupa amekupa. So nitakwambia endelea kuhudumiwa 100%, lakini usiache kujihudumia asilimia kadhaa utakazoweza kujaliwa, kwa sababu binadamu ana tendency ya kubadilika. So ukiwa unajihudumia mara nyingi, itakuwa katika sehemu salama, ili kesho na kesho kutwa uchumi wako utakuwa hauyumbishwi kwa hisia, hauyumbishwi kwa mood swings za mtu, hauyumbishwi kwa matakwa ya mtu, bali Mungu akianza kukunyima atakuwa na kunyima kwa sababu huenda atakuona umeraise ego yako na pride. So wakati unapewa, be humble.